Halo bosi, ni Anombi hapa. Bosi ni yule kijana mwenye ako kwa attachment kwa kampuni yako. Sasa bosi nakuuliza aje? Unajua venye nilitoka shuleni, nilikuwa nimesomea hii mambo ya IT na hiyo ndio nilikuwa najua nakuja kufanya kwa kampuni yako. Lakini sasa mimi nimefika kwa kampuni yako, imeanza kunilemea kabisa. Si mambo ya IT imenilemea, yaani venye kampuni yako inaoperate mimi imenishinda kabisa. Unajua, okay, najua sijaandikwa kwa kampuni yako. Mimi nimekuja tu attachment, lakini sasa ni kama kuna heshima sipati, ni kama natumiwa tu, mtu yote akijisikia venye anataka kunitumia ananitumia tu. Bosi, unajua mke wako bado pia ni bosi yangu, na sitaki kuleta timu ugomvi baina yako na yeye, but mimi na feel ni kama ananitumia vibaya. Unajua kuna vitu zenye wafaa utume mwanaume kwa supermarket ama kwa duka, na kuna vitu zingine hufai kumtuma. No, unajua sasa leo mimi sijafurahia. Amenituma kwa supermarket niende nimnunulie pad. Mimi kwangu na hizi ndevu zangu hapana. Hata ni kama nimekosea. Unajua yeye si mke wangu, ni mke wako. So vitu kama hizo mimi hafai kunihusisha. Hey, hata heri angetuma msichana ama mwanamke mwingine but si mimi. No, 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 bosi mimi hiyo a a. Heri tu basi attachment ikae, mimi nijue tu nitafute kwingine kwa sababu sasa mimi ukianza kunituma vitu kama hizo, eh? Juzi ndio huyo amenituma na gunia kwa soko, mahindi, makabeji, manini, ndio huyo nikang'ang'ana, hata hakunipea pesa ya pikipiki. Nilibeba kwa bega, shati yangu ikachafuka, ikabidi sasa nimeweka kwa kichwa. Bosi, yani nakwambia mimi hiyo kampuni mimi imenishinda, imenishinda kabisa, eh? Tena ukapata mama wa nini, huyu mama wa kupika hakukuja. Mimi ndio huyo nimetumwa jikoni, nikang'ang'ana, nikapika. Sasa unapata mimi vitu zenye nilisomea si zenye nafanya, ni kama tu mnanidharau tu, hata mnioni mimi kama mtu. To make the matters worse, hata mnipei hata shilingi moja ya nauli, na nafanya kazi mingi sana. Bosi, isipobadilika mimi sioni. Aya, basi wewe angalia hiyo maneno. Kwa heri.